Maana tunaposema Biblia ni maneno matakatifu ya Mungu yaliyotiwa mkono, tunamaanisha humu ndani kuna mapungufu mengi. 24:32 Genesis, Mwanzo. Ngoja uisikie hiyo aya, afu unaweza ukashika kichwa ukaumwa vile vile. Yaani jiandae kuumwa kichwa. 24:32 Mwanzo. Kuna kitu hapa nataka ukione. Hii sura 32 mstari wa 24 moja. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipomwona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa Yakobo wa paja la Yakobo, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende zangu, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu Yakobo. Akamwambia, jina lako hauta tena Yakobo, bali utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako nani? Akanena, kwa nini kuniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, alisema, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, nimemshinda na nafsi yangu imeokoka. Yaani Mungu anatoa baraka kwa Yakobo baada ya Yakobo kumpiga ngwala. Pigwa ngwala Mungu mpaka anavunjika mguu. Yaani mguu kavunjika. Afu Mungu anamwambia Yakobo, bwana pata pambazuka hapa, balaa lenyewe watu wataniona, niache niende. Yakobo anambia, kama unataka nikuache watu wasikuone, nibariki. Mungu anambia, basi nimeshakuita Yakobo, wewe Israeli, kuanzia sasa umebarikiwa. Yakobo anapaita mahali pale Penueli, maana yake nimeonana uso na Mungu uso kwa uso. Hivi kweli Mungu anaweza kupigwa mweleka mpaka atoe baraka? Baraka za mweleka hizo ni baraka kweli? Haya ni maneno ya Mungu, haya ni maneno ya watu. Ndani ya Biblia hii kuna mapungufu mengi. Ukitaka kubishana unaweza kubishana, lakini ukitaka kupata elimu ndani ya Biblia hii kuna mapungufu mengi sana. Pungufu la